Wana Simba.
Oh.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa, pumzi ya moto hiyo.
Bwana, wewe mimi nakufahamu kama shabiki kutoka Bukoba, Ostaz Simba. Mambo vipi?
Shwari, mambo naendaje?
Fresh. Bwana, kutoka Bukoba mpaka Dar, leo uko Sinza bwana.
Mpaka Dar Sinza.
Bwana, uko kwa muda gani?
Hapa nilifika tarehe 27. Tarehe 28 ndo nilifika hapa.
Tarehe 28. Ya mwezi wa saba.
Ya mwezi wa saba.
Mpaka leo tarehe 12.
Leo tarehe 12. Majukumu yangu makubwa ni kuandaa wiki ya Simba na wanasimba wenzangu wa Dar es Salaam, ndio maana nilikuja mapema.
Bwana, kwanza ushajipatia jezi yako?
Jezi nimeipata kwa sababu humo ndani tumevutana vutana, nilikuwa nimechukua jezi nne za kwangu, tatu ya nyekundu, nyeupe na blue. Alafu moja ilikuwa ya mke wangu. Sasa baada ya kukataa tumezozana na askari sana, akasema utapelekwa ndani. Nikamwambia usi kunipeleka ndani bana, mimi napanda ndege. Wewe umeshawahi kupanda ndege wewe? Mimi napanda ndege, tiketi nayo mfukoni. Jumatatu napanda ndege na narudi nyumbani. Mimi nataka kuchukua jezi zangu za kuvaa na mke wangu nipelekee jezi. Inakuwaje unikatalie? Ikabidi niwe mpole, jezi niziache. Nimetoka na moja.
Hivi utaratibu wa kutoka na jezi moja tu kwa wewe ambao ulikuwa unahitaji nne unakuathiri kiasi gani?
Unaniathiri kwa sababu tarehe 7 tulivutana sana hapa, tulishinda hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, hatukupata jezi. Sasa tulishangaa na walikataa, walioingia ndani walikuwa jezi moja moja, hata mbili walikataa. Sasa nilichokuja kushangaa, nafika Taifa kwa Mkapa pale, nakuta nje kuna jezi nyingi tarehe 8. Sawa, jezi zile napo tuliambiwa zimeisha, zinauzwa 120,000 hadi 100,000 hadi 150,000. Sasa kinachofanyika hapa hata leo kuna ubabaishaji wa namna hiyo. Kuna formula inatumika watunyanyase sisi mashabiki wa huku ambao hatuna biashara ya jezi. Sawa? Inaonekana wanataka sisi usichukue jezi 5 10, sawa? Ili kwamba wale ambao wanajulikana sasa wapate jezi nyingi waende kufanya biashara, ndio iliyoko ndani hapa.
Unadhani hii ina kwako wewe ukiwa kwa upande wako ukiwa kama shabiki ambao umetoka mkoani, inakuathiri kwa namna gani haswa ukizungumzia kiuchumi?
Inaniathiri kwa sababu mimi mara nyingi ninapotoka na jezi mpya hapa, nikishafika kule baada ya wiki moja mbili, waga nafanya utaratibu, baada ya wale watu kuona jezi zangu, wanatamani jezi zangu, nafanya utaratibu na jezi wanatumia Dar es Salaam hapa Kariakoo, wanatumia jezi kule. Sasa mimi nikishamaliza mechi kesho Jumapili nashinda, Jumatatu ndo napanda ndege kurudi nyumbani. Sasa ilitakiwa nifike na jezi zangu zote tatu ambayo ni ya blue, nyeupe na nyekundu. Nikishafika kule tayari nawapa ile sample naiona nikiwa karibu nao, sio kwenye TV tena. Hapo mimi wanajua ni mwenyeji huku, wataniambia bwana tunataka jezi, tunazipata, naambia zinapatikana, na hapa siku mbili tu napiga simu leo, kesho zinakuja. Sasa wanaponizuia hivi wananiathiri sana tena kiuchumi. Mimi
Jezi gani ambayo umechukua?
Kwa sababu jezi zote ninazo rangi nyekundu, nyeupe ninazo, ila hii ya bluu. Alafu nikirudi upande wa pili Vunjabei mimi namtetea kidogo tu. Mkataba huu wa mwaka huu wameufanya mwisho mwisho.